Enda chini ama naona nini? Sasa.
Hatuna ubaya.
Gari yenu ni nzuri sana.
Oli matungu. Hatuna ubaya, mama.
Unajifunika nini na uko kwa gari vizuri?
Hatutaki kuonekana.
Kwa majina ni Zaitun Isa Hamza, tunatoka ng'ambo ya Nzoia ambapo ni area ya Emurabe, na sisi hutumia usafiri huu wa boat kama njia ya kutoka hapa tukienda madukani either Shibale ama Mumias Town. Na kando na hiyo, kuna njia nyingine ambapo tunaweza zunguka ukitumia bodaboda ama hizi pikipiki, na tumepata kwamba hiyo njia kufuatana na uwezo wetu wa kimaisha hatuwezewi. Juu kutoka huko kufika Mumias ama Shibale itakugharimu kitu kama 100, ikilinganishwa na ukitumia usafiri wa boat inakugharimu shilingi 5. Kwa hivyo kufuatana na hiyo hali, wakazi wengi wa huku hupendelea juu wengine ni wanabiashara na wengine ni wakulima kupitisha mazao yao na kila kitu. Sasa hao huonelea ni afadhali watumie boat. Ingaje tulikuwa tunaona kama serikali ingeweza kufuatana na ughali wa kusafiri kwa pikipiki, tuliona ni bora ni kama tungewekewa hapa kitu kama daraja ambapo itawezesha at least maendeleo kuvuka ikuje ng'ambo, na pia tutakuwa tumepunguza gharama hizo za pikipiki.
Asante.
Na
Understand that for a long time, the residents who have been living at both sides of the river have been making arrangements on how to be crossing the river during certain times. We have, however, established that during heavy flooding, that system of crossing the river using canoes is dangerous to both residents and school children. But it is something and a habit they are used to for a long time. So what is happening now is that we are in talks with the county government and CDF. You know, bridges is a devolved function, and the county government is conscious to the fact that they have to do something in relation to that. And that will explain to you why the county government of Kakamega is putting up a bridge at Kaunga area. CDF also comes in, steps in during times of emergencies, and they're able to construct footbridges once in a while. However, during this particular year, they have not been able to construct any bridge. But that proposal is with the CDF, and I think at an opportune time, they'll be able to consider and look at what to do in as far as constructing footbridges at certain designated areas is concerned. We also are faced with the problem of attitude. When it's time for flooding, we normally sensitize wananchi and school children to avoid taking a shortcut, but instead taking the long route. Some of them heed the advice, some of them do not heed the advice. So what we're doing is we're making use of our local administrators on the ground, chiefs and assistant chiefs. We also have grassroots security committees whom we activate during these times to be able to make sure that school children do not cross when the flood waters is high. We have got peace and security committees at the grassroots. We also have Nyumba Kumi committees at the grassroots, so that during this time, the area assistant chief and those committees go around sensitizing the villages and even making a program on who should be stationed at the areas of crossing to make sure that school children are diverted to the longer route than to cross the river. This, however, sometimes has a lot of resistance because wananchi find it cheaper and easier for them to cross. And since there are people who have lived for a long time along the riparian zones, they don't see any looming danger coming. But that's part of our commitment to try and make sure that we save life during certain extreme times of flooding. But in the long run, something is going to be done. And we are hoping that the county government, we are hoping that CDF, through its emergency funding, And also the national government, through Money for Security Roads and Bridges, are going to put in a plan to address this perennial problem. It has been there for a long time, but this is a time that government is waking up to the reality that people need to be assisted.
Across ni Matungu.
Hizo ni Mumias West, huko ni
Sasa huku tunatoka Murathe akikuja
Murathe iko Matungu.
Hiyo iko inaenda na watoto wa.
Alafu na upande huu inaitwa
Huku ni
Shibale.
Sawa sawa, watu huku, watu wa Murathe kutoka Murathe wakikuja either Shibale au Shibale. Hii yangu.
Umetuletea miwa.
Watalii.
Hata ongea.
Sasa nianze.
Anza.
Sasa kwa majina ni Hassan Angatia. Hii kazi nimeanza mwaka wa 2004. Nimeifanya na ni kazi huwa inanisaidia kwa hali na mali, na ninaifurahia kwa sababu ni kazi ambayo huwa napata angalau vile naweza jilinda na kafamilia kangu kadogo. Na si yangu, nimeandikwa. Nimeandikwa na mwenye hii kitu kwa sababu yeye mwenyewe hawezi endesha kulingana na kazi zenye ako nazo. Sasa shida yenye iko tu kwa hii kazi ni kulingana na hali vile ilivyo. Yaani kwa mfano watu ni wachache, wengine wakikuja wanakulilia. Sasa unaona hapo kazi inakuja inakuwa ngumu. Itabidi usaidiane nao kwa sababu watu wenye huwa wanapita ni watu wa sehemu moja, wengi ni wa kutoka huku wakienda Shibale. Sasa saa zingine huwa inalazimisha tu tusaidiane. Na si kazi ya pesa nyingi, pengine kwa siku moja unaweza pata kitu kama shilingi 300. Sasa itabidi upelekee mwenye kazi, pengine pia ndio atoeko kitu kama shilingi 100 akupatie. Sasa huwa anakulipa kulingana na vile umefanya kazi.
Hamuogopangi maji? Mna enjoy?
Sasa mmelipa? Sikuona mkilipa. Mlilipa?
Mnalipa Friday?
Oh, kwa mwezi. Oh, sasa
Sisi tunawashukuru kwa kuja kwenu hapa juu ni muda mwingi kijiji chetu ama eneo hili limetupiliwa mbali bila kuangaziwa, na katika kuja kwenu tunatarajia kwamba labda kupitia kwenu kilio chetu kitasikika na siku moja tupate kwamba tuna daraja mahali hapa. Tunawashukuru.
Which means this place is very big.
Hapa penye inazunguka ni sana.
Hata sikujua.